Tarehe ya leo, tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2021 kwa ajili ya kufafanua na kueleza kidogo kuhusu ripoti ya kamati ndogo ambayo tuliiunda kwa ajili ya kuchunguza hasa mwenendo wa kifo cha ndugu Abrahiman Issa Mohamed ambaye alikuwa anaendesha lori tenka ambalo lilikuwa linakuelekea Tunduma likitokea upande wa Dar es Salaam. Mtabaini kuwa tarehe 28 tuliripoti baada ya kuona kuna picha zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba askari wa jeshi la polisi walitumia nguvu ya kumpiga hadi kumuua dereva ambaye nimetamka jina lake hapo awali. Ni dhahiri kwamba niliunda kamati ndogo, kamati ya uchunguzi, kamati ambayo ndani yake ilikuwa ina watu wasiopungua wengi, kwa maana kwamba ndani yake ilikuwa na watu wasiopungua 7, na watu hao wasiopungua 7 kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, na kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya usalama wa taifa, kulikuwa kuna mtu mmoja anayetoka kwenye ofisi ya wakili wa serikali, kulikuwa kuna ofisi mtu mmoja ambaye anatoka kwenye jeshi la kujenga, jeshi la wananchi Tanzania, na huyu pia professional ni daktari. Lakini pia kulikuwa kuna mtu mmoja anatoka magereza ambaye pia kitaaluma ni mwanasheria. Alikuwepo mtu mmoja anatoka TAKUKURU, alikuwepo mtu mmoja anatoka uhamiaji. Hawa wote walifanya composition ya watu wasiopungua 7 ambao waliunda kamati niliyoita kamati ndogo ya kuchunguza kifo cha bwana Abrahiman Issa Mohamed. Baada ya kuunda tarehe hizo, tuliwakabidhi hadidu za rejea, na ambazo hadidu hizi za rejea walikuwa nazo ikiwa ni pamoja na kufuatilia historia na yale maelezo yote ambayo ilikuwa yanasemekana kwamba mgonjwa huyu, kwamba bwana Abrahiman Issa Mohamed alikwenda kulazwa katika hospitali ya Chimala. Hata hivyo, walimkamata na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Inyala ambako aliwekwa lock up, na baada ya muda akaanza wakamuita ili kutoa sasa maelezo mazuri kwamba kwa nini alikuwa anaendesha gari kwa namna hiyo. Hata hivyo, ndugu Abrahiman Issa Mohamed hakutoa ushirikiano pia mzuri, na ndipo wakaamua tena kumrudisha lock up kwa ajili ya taratibu zingine za kiupelelezi na za kiuchunguzi. Ndugu zangu, kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na polisi, walimfikisha mgonjwa katika hospitali ya kwa mujibu waliotolewa na maelezo ya polisi ni kwamba ilipofika kuanzia saa 1 mpaka saa 2, askari aliyekuwa kwenye lindo alibaini kwamba kulikuwa kuna mtu anajipigapiga ndani ya lockup, na ndipo kufika ndani ya lockup na kumuona bwana Ibrahim Issa Mohamed akiwa ameishiwa nguvu, kuhema kwa shida, na kwa mantiki hiyo ikaamriwa apelekwe katika kituo cha hospitali, apelekwe katika hospitali ya Igawilo. Hata hivyo, kabla hajafika katika hospitali ya Igawilo, askari pia aliripoti kwamba hali ya mgonjwa ilikuwa ikibadilika, na hivyo ikaamuliwa apelekwe katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Walipofika kabla kidogo ya Uyole, walipogundua kwamba mgonjwa ni kama hali yake imekuwa worse, ndipo ikaamuliwa tena kwamba akimbizwe katika kituo cha polisi, akimbizwe katika kituo kidogo cha afya cha Igawilo ili kuweza kuokoa maisha yake. Mgonjwa alipofikisha katika hospitali hiyo alipokelewa na daktari wa zamu, majina yake yako hapa, majira saa 3:15 usiku, na daktari huyo alienda kumuona mgonjwa akiwa kwenye gari na alithibitisha kwamba mgonjwa huyo alikuwa amefariki, na baada ya hapo alitoa kibali cha mwili wa marehemu kupelekwa chumba cha kuhifadhia maiti. Ndugu wanahabari, maana yake kwa lugha nyepesi, mgonjwa hakupata matibabu ya aina yoyote katika hospitali ya Igawilo ambako ndiko alipelekwa kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kwa mujibu wa uchunguzi sasa uliofanywa na madaktari akiwemo mbingwa wa mambo haya ya upasuaji pathologist, amethibitisha kwamba chanzo cha kifo cha marehemu ni tatizo la upumuaji Kutokana na homa kali ya mapafu, yaani kwa Kiingereza wanasema respiratory failure due to acute severe pneumonia. Na pia baada ya kumchunguza mwilini alithibitishwa kuwa mwili wa marehemu haukuwa na majeraha ya aina yoyote wala damu kuvilia ndani ya mwili kwa kuna kuonyesha kupigwa. Na kwa mantiki hiyo polisi pia walieleza kamati kuwa baada ya kufanya upekuzi kwenye gari husika hawakukuta nyaraka zozote ambazo ziliweza pia kuthibitisha aina au ufaji wa marehemu. Na pia ndugu zangu waandishi wa habari, maswali ambayo tulikuwa nayo kwamba mgonjwa huyu alifia lockup ama alifia hospitali, ni dhahiri kwamba mgonjwa huyu hakufia hospitali bali alifia njiani kabla kupewa matibabu. Je, lockup alikokuwa alifikishwa huko akiwa amebainika kwamba anaumwa au la? Ni dhahiri kwamba askari wote walikuwa hawajabaini kwamba ndugu Abrahiman Issa Mohamed alikuwa anaumwa, na dhahiri wao walichukulia kule kukaidi kwake, kuto kusimama, kuto kushuka, na kwa mantikio walimweka kwenye kundi la watu ambao walikuwa wanakaidi amri ya jeshi la polisi. Hata hivyo, kuna maswali mengine mengi ambayo yasemekana ushushwaji wa kwenye gari waliotumia askari alijibamiza chini na kwa mantikio kusababisha mvujo kwenye kichwa chake. Jambo hili ni kwamba limethibitishwa na limechunguzwa vizuri na madaktari na kwamba alishushwa lakini hakujibamiza chini, na kwa mantikio walimuhifadhi pembeni ili kuhakikisha kwamba wanaondoka naye kuelekea katika kituo cha polisi ambacho wataendelea kumhoji zaidi. Pamoja na haya yote, ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu wote wa marehemu wamekubali sasa kuchukua mwili na kuendelea na shughuli zingine za mazishi. Na kwa mantiki hiyo, nami kwa asubuhi ya leo tarehe 2 na ruhusu mwili wa ndugu Abrahiman Issa Mohamed kuweza kuchukuliwa na kuweza kuendelea na masuala mengine zikiwemo taratibu za mazishi. Ni kweli kabisa kwamba Inyala tuna hospitali kubwa mbili. Tuna hospitali ya wilaya ambayo kwa sasa bado haijaanza kuoperate vizuri kwa sababu tunasubiria vifaa tiba kutoka MSD na kutoka serikali kuu kwa ujumla wake. Lakini vile vile tuna kituo cha afya pale Inyala kidogo ambacho kapasiti yake si sawa na hospitali ya Igawilo. Kwa hiyo inawezekana swali lako limelenga kwamba kwa nini tukupeleka kwenye hospitali ya wilaya ambapo hakuna vifaa na madaktari kwa sasa, na kwa nini tulimpeleka Igawilo ambapo sasa imekuwa ni hospitali ya wilaya ya Mbeya Jiji na sasa ina vifaa tiba vya kutosha, si sawa na kituo cha afya cha Inyala ambacho ni kidogo kuliko kituo cha afya ama kuliko hospitali ya wilaya ya Igawilo.